President Trump, I just saw your press conference with President Putin, and it was embarrassing. I mean, you stood there like a little wet noodle, like a little fanboy. I mean, I was asking myself, when are you going to ask him for an autograph or for a selfie or something like that?
Mwigizaji maarufu wa Hollywood na gavana wa zamani wa California, Arnold Schwarzenegger, ameibua mjadala mkubwa baada ya kumshambulia rais wa Marekani Donald Trump kwa kile alichokiita udhaifu na unyonge wakati wa mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska. Katika video aliyoipakia mtandaoni, Schwarzenegger hakuficha hasira zake. "Trump, ulisimama pale kama noodle lenye maji. Nilijiuliza lini utaomba selfie na Putin." Schwarzenegger alieleza kuwa alitarajia rais wa Marekani kuonyesha msimamo thabiti mbele ya Putin, hasa kuhusu vita vya Ukraine na usalama wa kimataifa. Badala yake, alidai Trump alionekana kupunguza uzito wa Marekani na kukosa udhubutu. "Nilikuwa nikijiuliza, huyu ndio kiongozi wa taifa kubwa zaidi duniani? Wakati Reagan aliposimama mbele ya ukuta wa Berlin, alituma ujumbe wa ujasiri. Trump alipaswa kufanya hivyo Alaska, lakini hakufanya hivyo," alisema Arnold. Arnold, ambaye ana historia ndefu ya kisiasa na chama cha Republican, alikumbusha hotuba ya kihistoria ya Rais Ronald Reagan mwaka 1988 aliposema "Mr. Gorbachev, tear down this wall" mbele ya ukuta wa Berlin. Kwa Schwarzenegger, mfano huo ulikuwa ukionyesha uongozi wenye ujasiri tofauti na kile alichokiona kutoka kwa Trump akiwa na Putin. Wafuasi wa Arnold Schwarzenegger walimsifu kwa kuzungumza ukweli, wakisema maneno yake yalionyesha kile Wamarekani wengi wanahisi. Wafuasi wa Trump kwa upande mwingine walisema Schwarzenegger anaendesha siasa za uhasama na kwamba kauli yake ni mbinu ya kujitafutia umaarufu. Wachambuzi wa kisiasa wamebainisha kuwa ukosoaji huu unachangia kuongeza mgawanyiko ndani ya Republican, hasa kati ya wanaounga mkono Trump na wale wanaomchukulia kuwa kiongozi dhaifu mbele ya Putin. Kauli ya Schwarzenegger imechukua nafasi kubwa kwenye mijadala ya Marekani, ikiibua swali nyeti: je, Trump anajali zaidi urafiki na Putin kuliko heshima ya Marekani kimataifa? Kwa sasa macho yote yanabaki kwa Trump kuona kama atajibu kejeli hiyo au ataendelea na mkakati wake wa kuendeleza mazungumzo ya amani na Urusi.
President Trump, I just saw your press conference with President Putin, and it was embarrassing. I mean, you stood there like a little wet noodle, like a little fanboy. I mean, I was asking myself, when are you going to ask him for an autograph or for a selfie or something like that? I mean, you literally sold out at this press conference our intelligence community, our justice system, and worst of all, our country. You're the president of the United States. You shouldn't do that. I mean, what's the matter with you? I mean, whatever happened to the strong words or to the strength of Ronald Reagan when he stood there at the Berlin Wall and he said, "Mr. Gorbachev, tear down this wall"? What happened to all that?